Nimekukimbilia ewe Bwana Mungu, nipe uvumilivu. Nimeinua funguo yangu juu. Actually sio mwimbaji kabisa, ila naitwa Sam Skills, karibu ndani ya Korosho TV. Na hiko kipande ambacho umekisikia hapo ni miongoni mwa ngoma ambazo dada Rose Muhando alizifanya, ambazo zikaja kuhit au zikaja kuwa bora bora masikioni mwa watu, watu wakawa wanaziimba ya vitu kama hivyo. Dada Rose huyo ambaye leo tunakuja kuiona historia yake ya maisha yake, alizaliwa wapi, alizaliwa mwaka gani, alipitia wapi na wapi wakati wa hustling za mziki wake pamoja na maisha yake. Na Rose Muhando ni miongoni mwa wasanii wa mziki wa Injili ambapo mwaka huu ambao tunauaga mwaka 2019 alikabiliwa na scandal ambazo zilimake headline sana katika social network mbalimbali, huko ma YouTube, huko ma Instagram, ma Facebook, kila mmoja aliongea lake. Nadhani kama wewe ni mpenzi wa Rose Muhando ama mpenzi wa nyimbo za Injili, I think utakuwa unakifahamu kitu hiki. Na kuna mengine ya ukweli yalikuwa yanazungumzwa kuhusu Rose, ila kuna mengine hayakuwa na ukweli wowote. Ila unajua Tanzania sisi tuna support sana vitu vya kijinga kijinga, kwa sababu watu wanataka ku make viewers, kwa sababu watu wanataka kuwa maarufu kupitia mtu mwingine. Ila mimi leo chini ya udhamini wa Korosho TV nataka nikuletee historia inayomhusu dada Rose Muhando toka alipoanza, toka alipozaliwa, alikotokea huko mpaka kuwa Rose Muhando ambaye sisi tunamfahamu ama nini. Kaa hapo hapo usibanduke, ila nikukumbushe kitu kimoja tu, kama hauja subscribe basi usisahau kufanya hivyo. Okay, let's go back to the story. Tunaambiwa kuwa dada Rose Muhando alizaliwa mnamo mwaka 1976 ndani ya mji wa Morogoro, huko mji kasoro bahari, huko kwenye milima ya Uluguru. Huko ndo tunaambiwa kuwa dada Rose alizaliwa na ilikuwa ni mwaka 1976. Lakini historia inatuambia kuwa mnamo mwaka 2005 baada ya dada Rose kumaliza elimu yake na vitu vingine kama hivyo, alihama kutoka Morogoro na akaenda Dodoma. Mnamo mwaka 2005 alivyotoka Morogoro akaelekea Dodoma na alienda kujiunga na kwaya ya Mtakatifu Maria ya Anglikana. Akawa mhudumu pale, akawa kama mhudumu, kama mwalimu wa kwaya. Alikuwa kama mhudumu pia, alikuwa amesimama kama mwalimu wa kwaya, alikuwa akiwafundisha watu wa kwaya pale, ya kuwafundisha watu mambo mema yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Anakwambia ilifika wakati Rose Muhando alianza kuimba kama solo artist. Ikafika kipindi ikabidi tuanze sasa kuimba kama solo artist, anafanya nyimbo zake yeye mwenyewe, tukiwa na maana hiyo, na maana anafanya nyimbo za crew, yani kwaya kama kwaya, pia yeye mwenyewe anarudi na anafanya nyimbo zake. Pia inasemekana kuwa dada Rose Muhando alikuwa Muislamu, ila kutokana na alivyohama huko, alivyokuja Dodoma, inasemekana kwamba akabadili dini, akawa Mkristo na akawa mwalimu wa kwaya. Mnamo Disemba 2005 aliandaa show iliyokuwa maalum kwa ajili ya kusaidia watoto yatima. Mwaka 2005 huo dada Rose Muhando tunaambiwa kwamba alijitolea kuandaa show ambayo ile show mapato yake, 90% ya mapato ya ile show yalikuwa yanaenda kwa ajili ya kuwasaidia yatima, watoto yatima, watu wasiojiweza. Na tunaambiwa kwamba baada ya kufanya tukio hili dada Rose Muhando ndipo pale baadhi ya mafanikio yake yalianza kuonekana, kwa sababu kusaidia yatima hata Mungu katika vitabu vyote viwili anatusisitiza kwamba tusaidie yatima, tusaidie watu wasiojiweza, watoto wasiokuwa na uwezo tusaidie. Na dada Rose alikifanya kitu hiki, na kitu ambacho kiukweli kilianza kufungua milango mipya katika tasnia yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Mnamo Februari 2011 dada Rose Muhando alisainiwa rasmi ndani ya Sony Music. Tunafahamu kuwa kuna watu wengi sana, wasanii wakubwa kama kina Usher Raymond, wakina Chris Brown, wasanii wakubwa wengi wengi ambao wapo katika lebo hiyo. Tunaambiwa dada Rose Muhando mnamo mwaka 2011 alisainiwa rasmi ndani ya Lebo ya Sony Music ambayo hii ilikuwa inamsaidia kusambaza nyimbo zake worldwide, yani kusambaza duniani kiujumla. Hawa ndio walikuwa wanafanya kazi ya kusambaza nyimbo zake. Pia alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa na Sony Music katika wasanii wa kwaya. Yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kusainiwa na Sony Music katika tasnia ya wasanii ambao wanaimba nyimbo za Injili ndani ya East Africa. I think inaweza ikawa Africa in general. Alifanya makubwa hayo. Huyo ni dada Rose Muhando, sio mtu mwingine, ni Rose Muhando ambaye sisi leo tunapenda tukupe historia zake ili uweze kumjua vizuri na uweze kujua heshima yake kiundani zaidi. Okay, dada Rose Muhando aliweza kufanya hit song nyingi nyingi sana. Kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana Injili, hata kama ufuatilii, lakini kutokana na ukubwa wa nyimbo alizokuwa anazifanya, hata watu ambao walikuwa hawapendi ama hawafuatilii Injili basi walikuwa wanauona ukubwa wa dada Rose Muhando. Mfano nyimbo ya Nibebe, kama tunakumbuka ile nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Vitu kama hivyo, unaweza ukazitafuta hapo utazipata. Nyimbo nyingine, Mungu nimekukimbilia wewe, wewe Bwana, ni ile nyimbo ambayo kipande cha kwanza ambacho nilianza kukiimba wakati naanza kama intro yangu leo. Mungu anishushie baraka katika hilo. Kwa hiyo alifanya nyimbo nyingi nyingi ambazo ni kubwa dada Rose Muhando. Okay, acha tuangalie sasa dada Rose Muhando toka huku alipotoka mpaka hapa alipofikia, aliweza kufanya album ngapi? Mimi nataka ni kuanzia albamu ya kwanza mpaka leo tunavyozungumza mnamo mwaka 2019 huu ameshatoa albamu ngapi? Tunaambiwa kwamba mnamo mwaka 2004 alitoa albamu iliyoitwa Mteule Uwe Macho. Mteule Uwe Macho ni albamu yake ya kwanza kabisa aliyotoa akiwa kama solo artist, nayo ilikuwa ni mwaka 2004. Mwaka 2005 akatoa nyimbo albamu iliyokuwa inaitwa Kitimtim. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2005. Dada Rose akakaa kimya hapa kidogo, akaja kutoa tena albamu mnamo mwaka 2008. Na albamu hii iliitwa Jipange Sawa Sawa. Na Jipange Sawa Sawa ilibeba kati ya nyimbo kali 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 kabisa ambazo ziliwahi kufanya vizuri na kumtangaza vizuri kabisa Rose Muhando katika tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili East Africa, Tanzania na Afrika kiujumla. Miongoni mwa nyimbo hizo nadhani utakuwa unakubaliana na mimi, zilikuwa ni hit. Kweli ni hit, hit, hit zaidi ya hit. Moja wapo nyimbo ambayo ilikuwa katika albamu ya Jipange Sawasawa iliyotoka mwaka 2008 ilikuwa ni Bebe. Nadhani tunafahamu la balala nyimbo hii ni bebe, ni bebe, nibembeleze, ni bebe, mbinguni kwa Mungu tuwe salama. Mimi sio mwimbaji mzuri jamani, ila najaribu tu kukukumbushia. Nadhani we mwenyewe unafahamu Rose Muhando nini alikiwakilisha katika nyimbo hii. Pia nyimbo nyingine ni nyimbo ambayo ilibeba jina la albamu yenyewe, inaitwa Jipange Sawa Sawa. Hizi ni miongoni tu mwa nyimbo mbili ambazo zinapatikana katika albamu hii. Unaweza ukaitafuta mwenyewe ukaona Rose Muhando alikuwa na umahiri kiasi gani katika kuandika pamoja na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu pamoja na nyimbo za kuabudu. Albamu ya nne ambayo alitoa dada Rose Muhando, na hii alitoa mwaka 2010, ilikuwa inaitwa Nyota ya Ajabu. Na Nyota ya Ajabu ilikuwa na nyimbo nyingi zilizokuwa zikipigwa sana sana katika harusi enzi hizo. Unajua kipindi hiko sisi tupo wadogo wadogo hivi, baba yetu alikuwa mpishi, kwa hiyo tulikuwa tukienda kwenye, anakuambia twende ukanisaidie kupika hivi. Kwa hiyo mkienda mashuleni mnavisikia sasa vile zina yeah, hivyo. Kwa hiyo dada Rose Muhando unaweza kumuona ni msanii ambaye kiukweli amefanya makubwa makubwa, mbali na haya yaliyotokea nyuma. Tunabidi tumuombee aendelee kutoa huduma hiyo kwa sisi ambao pengine hatumfahamu Mungu, pengine hatujui ukubwa wa Mungu, na anatukumbusha Mungu anafanya nini na nini kwa waja wake. Sasa albamu ya tano hii sasa ndo ilikuwa gumzo kuliko albamu zote jamani. Inaitwa Utamu wa Yesu.
Nimezunguka sijaona utamu wa Yesu we. Nadhani waimbaji wanafahamu vizuri. Albamu hii ilitoka mwaka 2011, ambapo albamu nyingine ambayo alitoa baada ya Utamu wa Yesu ilikuwa Nampenda Yesu. Nampenda Yesu ni albamu ambayo ilitoka mwaka 2017. Ilikuwa gumzo mpaka wabunge walikuwa wakizungumzia albamu ya Rose Muhando. Hii albamu ya Nampenda Yesu mpaka wabunge sasa wakawa wanaijadili. Kiufupi alifanya makubwa. Unajua hadi watu wenye akili zao wakafikia hatua ya kukuzungumza wewe, basi ujue unafanya vitu vikubwa. Albamu nyingine akakaa kidogo akaja kutoa albamu nyingine mwaka huo 2017 iliitwa Jitenge na Rutu. Nadhani wasomaji wa Biblia, wasomaji wa maandiko ya Mungu, unajua tutafahamu kwamba Rutu ni mtu ambaye Mungu alimwambia baada ya maasi nadhani alimwambia ahame pale alipo na aondoke na mkewe, ila mkewe asiangalie nyuma wakati wanaondoka. Ila mkewe yeye wakati wanaondoka akaangalia nyuma, akageuka akawa jiwe la chumvi. Sasa tuje kuangalia, je, dada Rose Muhando aliweza kupata tuzo gani? Tunaambiwa kwamba mwaka 2005 miongoni mwa tuzo ambazo alipata dada Rose Muhando ilikuwa ni ile ya mwaka 2005 ambayo ilikuwa inatolewa na Tanzania Music Award. Tanzania Music Award, Kili Music Award nadhani. Ni Tanzania Music Award ambao walimpa tuzo ya Best Female. Walimpa tuzo ya mwanamke bora wa music ambaye alifanya vizuri kwa kipindi hiko cha mwaka 2005. Na mnamo mwaka 2009 pia tunaambiwa dada Rose Muhando alipewa tuzo ya heshima na shirika la utangazaji la Tanzania TBC, Tanzania Broadcasting Corporation, na alipewa shilingi 200,000. Mwaka 2009 200,000 jamani haikuwa hela ndogo, ni hela kubwa sana. Wewe mwenyewe ukifanya calculation thamani ya hela ya sasa hivi na ya kipindi hiko cha mwaka huo 2009 nadhani utafahamu kwa kama ingekuwa kipindi hiki karibuni mamilioni 20 hivi. Okay, mimi sijui vizuri hesabu jamani, nilikimbia shule. Tunarudi nyuma tena, tunaambiwa mnamo mwaka 2008 pia Kenya walimpatia tuzo dada Rose Muhando. Hii ni kutokana na kuona mchango wake katika mziki wa Injili, na tuzo hizi zinaitwa Groove Awards. Tuzo hizi alipewa Kenya. Tunaona kabisa mtu mpaka nchi za jirani zinamkubali, inamaanisha ni kwa kiasi gani alikuwa mahiri katika uandishi au uimbaji wake. Heshima kwake dada Rose Muhando popote alipo, na Mungu ambariki, atakuwa sawa, na tunaamini atarudi kutuhudumia sisi ambao tunamhitaji na tunahitaji uwepo wake, tunahitaji huduma yake. Tunaambiwa mnamo mwaka 2017 dada Rose Muhando aliuza kopi milioni 3, ikiwemo katika albamu yake ya Yesu ni Fimbo, pia Jitenge na Rutu. Hizi ni miongoni mwa albamu ambazo aliuza karibuni hizo kopi milioni 3. Huyu ni dada Rose Muhando jamani. Tuzidi kumwombea Mungu popote alipo, arudi kimara kama zamani, afanye maajabu zaidi ambayo aliyofanya mwanzo.